Wa taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei aliyoitoa wakati wa zoezi la kuwakamata wahamiaji hao, wamesema mnamo Disemba 15 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe, kata ya Masoko, katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe fanikisha zoezi hilo mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema.
Jeshi la Polisi mkoani Mbeya katika misako inayoendelea kufikia kipindi cha mwisho wa mwaka tumefanikiwa kuwakamata raia wa Ethiopia 57 pamoja na wananchi na wakazi wa Mbeya wawili ambao walikuwa na facilitate movement za hawa raia wa Ethiopia kuelekea nchini Afrika Kusini kupitia nchi jirani ya Malawi. Tukio limetokea jana tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe kilichopo kata ya Masoko, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo baada ya kupata taarifa tulifuatilia kwenye mji wa Bwana Edo Mwandusu pamoja na Bwana Daudi Magehema, tukawakuta wakiwa na hawa raia 57 wa Ethiopia katika mji wao wakiwa wamewekwa ndani ya nyumba wakiwa wanasubiria usafiri wa kuja kuwapakia kuwapeleka mpakani Kasumulo waende nchi jirani ya Malawi.
Kamanda Matei amesema msako mkali bado unaendelea dhidi ya mawakala wanaosafirisha wahamiaji hao ambao wamekuwa wakifanya biashara haramu. Afisa uhamiaji mkoa wa Mbeya Msafiri Shomari akisema wahamiaji hao wamekamatwa kwa kuzingatia sheria na kwamba baada ya kukamilika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kutoa rai kwa wananchi wa aina zote wanaoendelea na biashara ya kusafirisha hao wahamiaji haramu kupitia nchini kwetu kwamba kwa Mbeya hiyo ni ndoto, wahakikishe kwamba hapa hawawezi kupita salama, hapa hawawezi kupita, hapa ni break, lazima watakamatwa tu. Sasa nizidi kuwasihi waachane na hiyo biashara, wafikishwa mahakamani. Lakini sambamba na hilo tunacheza na huu mtandao. Huyu Bwana Edom Mwandusu pamoja na Daudi Magehema waliokuwa wanawalinda hawa watu wanawezesha hili zoezi la wahamiaji haramu kupita kwenye mkoa wetu. Hatutalivumilia hata kidogo.
Taratibu za kuandika maelezo zikikamilika hapa leo hii watasomewa mashtaka yao. Kana wao ndio waliongoza on the way, wakasafiri nao wakawa mahifadhi kwenye kibanda kidogo sana kiko maporini huko, kibanda tu akiishi mtu, nafikiri vibanda vya kulindia ndege. Ndio maafisa walivyopiga ambush wakafanikiwa kuwakamata hapo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mahojiano nao. Yupo mwenzao mwingine anayejulikana kwa jina moja la Maneno ambaye bado anaendelea kujificha ficha, lakini muda si mrefu tutamtia nguvuni, sababu vijana bado wako kazini kuendelea kufuatilia. Mara nyingi wanaingia Kenya sababu Kenya haiwazuii raia wa Ethiopia kuingia, wanaingia kihalali, alafu wanapita njia za panya kuja kwetu Tanzania wakiongozwa na Watanzania wasiokuwa na uzalendo na nchi yao.
Kuwa Oktoba 30 mwaka huu katika eneo la Lunwa, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilifanikiwa kuwakamata raia 22 wa Ethiopia kwa madai ya kuingia nchini bila kibali. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.